Hamwendi kama kikundi, kila mtu anapelekwa safari yake. Wewe Ruto tunakumulika, endelea, lakini ujue Kenya iko chini ya katiba, sio chini ya vile wewe mwenyewe unapenda. Tumekataa katakata utawala wa kimabavu. Tumekataa katakata wizi wa mali ya umma. Hiyo mali tunataka itunze hawa watu wote, iwapatie huduma. Sisi tuko hapa kuwaambia kama upinzani tumeapa, yule mmoja wetu atapatiwa nafasi ya kupeperusha bendera, wengine wote watamfuata. Umoja wetu ni nguvu zetu, lakini utengano ni udhaifu. Kwa hivyo nikiwaambia PLP, PLP ni chama mimi naongoza, People's Liberation Party. Nikisema PLP useme tuungane tujikomboe. PLP, PLP. Nitarudi hapa Othaya, ziara ya PLP. Leo ulikuwa ni mkutano wa United Opposition, siwezi nikaanza mambo ingine, lakini nitarudi. Niko na kijana yenu kutoka Nyeri hataongea, anaitwa Kinyua wa Njeri, standing member of parliament Nyeri Town. Na niko na wengine wengi, hata kijana mwingine hapa wa Bahati, lakini nikomeshe hapo, nipatie heshima wenzangu ambao hawajaongea. Riggy G, nikieleza hao watu wanipatie njia, iko kashughuli itafanya nitoroke mapema.
Haya, tumekupatia ruhusa.
Asanteni sana.
Mama amepewa ruhusa aende. Ni jaba kati jaba. Eh? Sasa tuko na kazi ni mwingine kutoka Kisii, Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i.
Haya, Othaya harambee! Harambee! Othaya mnasemaje? Eti namna gani? Mimi hasa hata kama nikisimamia hapo, mimi nimewapenda tayari zaidi kwa hiyo mambo mnasema. Lakini sasa tafadhali munisikize kidogo tu. Tumefika hapa vile wenzangu wamewaeleza, kwa sababu ya yale maneno maovu ambayo yalifanyika weekend iliyopita hapa Othaya. Asubuhi tukiwa kwa kanisa pale, nilisema viongozi wetu wa kanisa, hawa ndugu zetu ambao ni viongozi wako kwa serikali, wakati walikuwa wanatafuta kura, waliingia kwa serikali, walikuwa kila siku wanabeba mambo huko kusema wao ni watakatifu. Alafu sasa hata siku moja kiongozi wa kanisa akasema kwa uchaguzi huu the church has a candidate. Wakasema wameleta mtu takatifu, mtu mzuri ambaye atakuja kutufanyia maneno. Mtu anapiga watoto kanisa ni mtu mzuri kweli? Unajua, nataka kuzungumzia mambo mawili tu. Kule ninakotoka, mahali nililelewa, sisi mtu akisema asha, yani akisema la, kwa sababu kama hatutaki maneno kama hayo tunasema la, ama tunasema namna gani? Asha. Kupiga watoto, kudanganya wananchi, kudanganya hata wazee, kutuibia mali ya serikali, uongozi mbaya. Sasa ndugu zangu na dada, nyinyi watu wa Nyeri, mimi nafurahi kwa sababu ninasimama kwa mchanga wa Mheshimiwa hayati Rais Mwai Kibaki, ambaye aliweka historia kubwa katika ulimwengu kwa mipango yake ya elimu. Sasa tumefika wakati watoto wanashindwa kwenda shule 6 decades after independence. Haya ni maneno mazuri kweli? Na ni kwa sababu pesa inaporwa na serikali, watu wanalipwa kila wakati, ni kila siku watu wanabebwa kwenda State House kupewa pesa. Ndio nasema tafadhali, hizo pesa ziwekwe kwa elimu, Watoto wetu wapate capitation, watoto wetu wasome, ama namna gani? Wale viongozi wetu wa kitaifa ambao wanapenda kusema eti hatuna mpango, tuna mpango. Tupee serikali tuwaonyeshe mpango wetu ni huu. Tutarudisha free primary education, tutarudisha free day secondary education, tutarudisha Linda Mama, tutarudisha Edu Afya, na tutaendelea na miradi ya serikali ya kuweka amani kwa nchi yetu. Na sisi mkitupea serikali, hatutawaua watoto, hatutapiga watoto tear gas na kina mama kwa kanisa. Hiyo ndio mpango wetu, tunataka kuendelea mbele kuongoza nchi yetu hii ya Kenya. Kwa hivyo wakisema eti wao uko na akili nyingi mpaka umeshindwa kuelimisha watoto, akili nyingi hakuna dawa kwa hospitali, mnakubali hiyo ni akili? Eti akili yako na, tuko na akili nyingi sana sisi viongozi, alafu mambo inashindikana tukionyesha hivi. Wananchi, hata nyinyi mnakubali kweli hiyo ni akili nyingi? Hapana. Ninawaomba tafadhali tushikane sisi wote pamoja, tusimame imara, tutetee katiba na tutetee nchi yetu ya Kenya. Na yale maneno yalikuwa yanafanyiwa Rigathi Gachagua last week, mpango wa hawa watu kuumiza huyu Rigathi Gachagua ni mpango wa kutuumiza sisi wote. Wanaanzia hapo, watakuja kwangu, waende kwa yule mwingine. Mtakubali maneno kama haya? Ninaungana na wengine kusema sisi tumeungana pamoja, tunataka kuhakikisha kwamba serikali tujitetee namna hiyo, kwa sababu tutakuja kwenu tupange vile tutapanga, tuanze kujitetea. Lakini kwa sasa hatua ya kwanza tuhakikishe kwamba tunaheshimu sheria ndio, tunafuata katiba ndio, lakini wenzetu viongozi wetu wa kitaifa pia nao wafuate sheria, waheshimu katiba, wahakikishe kwamba ule uhuru tuko nao. Hatuhitaji idhini ya rais kuja hapa Othaya kusalimiana na nyinyi. Tunahitaji permission ya president? Hapana. Tunahitaji idhini ya rais kwenda kanisa? Hatuhitaji idhini ya mtu kwenda kanisa. Kwa hivyo Rigathi hahitaji idhini ya mtu kwenda kanisa, hahitaji idhini ya mtu yeyote kuungana na sisi na kukaa na Wakenya wengine kuongea mambo ya maendeleo ya Kenya. Kwa hivyo sisi tutazidi kukaa pamoja na tutazidi kuungana na tutatembea katika safari hii kuhakikisha kwamba majaliwa ya Mwenyezi Mungu tumepea Kenya serikali mpya mwaka ujao ambayo inajali wananchi kuliko hawa wangwana. Mnakubaliana na sisi? Serikali mpya.
Asante.
Asante sana. Asante sana na Mungu awabariki. Asante sana.
Thank you. Tunaendelea vizuri. Niko na kiongozi wetu, ndugu wetu kutoka hapa Mlimani, the Honorable Justin Bedan Muturi.
Uthawe! Uthawe! Nĩguo mumagira? Kaĩ mũraiguĩte ũmũthĩ kwarehe thĩna tũnyitane na andũ? Mũndũ. Ithuĩ tũtirĩ andũ a kwenderio guoya. Nĩ ũhoro wa ma? Sisi tumekuja hapa kwa sababu moja. Kuguza mmoja wetu. Ni kutingiza, kujaribu kutingiza mlima. Na huu mlima hautingiki. Tunataka kumwambia William Ruto, unasema ati viongozi wa upinzani hawana akili.
Juzi alikuwa hapa Nyeri. Juzi alikuwa hapa Nyeri. Akaita watu viongozi kadhaa wale anapea pesa. Akawaambia, unajua nyinyi ndio mlinipatia kiti. Mimi siwezi kuachana na nyinyi niende nikatafute wapumbavu. Si mlisikia akisema hivyo? Akasema hawezi kuachana na nyinyi ati akatafute wapumbavu. Juzi Ijumaa alipokuwa na wapumbavu, si mnajua wapumbavu? Si ni yeye alisema? Kwani sisi tulimsemea? Alisema hawezi achana na sisi akatafute wapumbavu. Alafu Ijumaa alikuwa kwa wapumbavu. Akaambia wapumbavu kwamba nyinyi ni watu uko na akili sana. Ati siwezi muachana na mambo ya Rigathi na Kalonzo na hao wengine kwa sababu ni wajinga, hawana akili. Sasa Ruto, kwani Ruto unabeba namna gani sisi? Ukiwa hapa unatuambia wala ni wapumbavu. Ukienda kule unasema sisi hatuna akili. Sasa huyu ni mtu amechanganyikiwa. Hiyo ni sababu moja ya kupeleka Ruto nyumbani. Sababu ya pili, Ruto tunakuuliza, unataka kuua Wakenya na vijana wetu wangapi ndio utosheke? Unataka kuua wangapi? Alafu Ruto unatudanganya, unasema ati watoto nitalipa. Kwani kuna bei ya roho ya mtu? Bei ya one life ni pesa ngapi? Ruto tukamwambia kama unataka kuua watu ndio walipe, sasa tunataka kupatia suggestion, proposal, na lazima hii utimize. Ruto, kama unataka ukiua mtu ulipe, sasa wewe tunafanya namna hii, tupatie mtoto yako moja tuuawe, tuue, alafu tukulipe. Kuna mzazi ambaye anataka mtoto yake auawe? Sasa vile ile kimefika ni kwamba Ruto amepora nchi, ameimaliza. Tumeambiwa hapa masomo ndio hiyo imezoroteka, imeisha. Mambo ya afya imeisha. Mashamba ameiba mpaka ujue hata siku gani. Sasa sisi tunasema kwa sababu hizo zote lazima ni Ruto akuwe one. Ruto one. Na Ruto kitu kikubwa tukupeleka nyumbani Sugoi, ujue sisi, because we are the alternative government. We tukiingia tu namna hii, William Ruto, hiyo mali ya Wakenya umepora, lazima tutakujia, tukukamate, tukupeleke kotini, na hiyo mali turudishie hii wananchi wa Kenya. Harambee! Harambee! Na Ruto, wewe endelea na wale watu ambao vibaraka uko nao hapo. Unawaita kule Ikulu, State House. Unaita viongozi ya wale vibaraka wako. Unawaambia ati msijali ile mambo ninaongea na ODM. Ati sio kitu mbaya. Hakuna vitu watachukua, tutazungumza tu, lakini kiti kimoja ambacho hatuwezi kuzungumzia ni kiti ya rais. Nako kale kangine pale, kale kasoprano kanapiga makofi. Nani yako kanapiga makofi, ili hali Ruto amesema kile kiti ambayo haiwezi kuzungumziwa wakizungumza na ODM ni kiti ya rais. Sio inamaanisha hii ya soprano imeenda. Alafu kanapiga makofi, kanaambia watu Ruto ni fire, si fire. Si kweli Ruto ni fire? Ujue Ruto ni fire, anakaambia hapo hapo kakiwa kameketi. Ati kiti hii uko nayo haiko, imeenda. Na ndio sababu umesikia yule mama anaitwa Gladys Wanga amesema ati wanataka serikali 50-50. Ati wanataka shares, wamesema shares.
Si walifukuza Riggy G akisema ameongea mambo ya shares? Sasa wanaitisha nini? Si wanaitisha shares? Wao watu wanachukua ufala ama sio ufala? Sasa mimi wanasema, walisema Riggy G ati ameongea mambo ya shares. Sasa ndio sababu naona hata Ruto akiongea anasema wale ni wapumbavu. Si ndio alisema? Kwa hivyo wanatakiwa kujua kwamba huyu Kasongo sisi tunamuelewa. Si alikuja hapa amebeba Biblia? Moyoni ya Rosho? Yeti watu inagira. Sisi tunataka kusema hivi tukiwa hapa Othaya. Hii mlima William Ruto, hata ujaribu vipi hautaigawanya. Hii mlima ni kitu moja. Hii mlima ni kitu kimoja, na hata ujaribu, hata utumie Soprano, utumie Ichung'wa, utumie nani? Wakina wa Mushoba, hii mlima ni kitu moja, hautagawanya. Harambee! Harambee! Ngai arũmũrathime andũ a Othaya, nĩndakena mũno nĩ ũguo mwaumĩra na njĩra ya gũka gũtũkũnyita ũgeni na kũrũgama hamwe na kiongozi mwenzetu Gĩtungati, kũrũgama hamwe nake na twĩre Ruto angĩhutia ũyũ nĩguo akamenya kĩrĩa gĩatũmire kĩrĩa. Harambee!
Asante.
Asante sana.
Haya, kabla sijaita kiongozi moja, ningetaka kujua watu ya Othaya, chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP! DCP! Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, DCP, DCP. Niko na kiongozi, Deputy Party Leader wa DCP, Senator Cleophas Malala.
Hapa ni Othaya. Othaya mnasemaje? Mnasemaje? Mimi nimetoka kule Western Region. Na huko Western Region wamesema Ruto must go. Hapa mnasema Ruto must go. Hebu tujaribu. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Aende must go. Mwizi. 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 Harambee! Huyu jamaa tutampeleka nyumbani. Wiki iliyopita tulikuja hapa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Vile tulikuwa ndani ya kanisa, William Ruto alituma mbunge wenyu na watu fulani wakuje watupige ndani ya kanisa. Na vile walikuja kule, walikuwa wanatafuta maisha ya Riggy G. Walitaka kupiga Riggy G risasi. Juzi tumeenda pale kwa Inspector General yule IG, tukaingia kwa ofisi yake. Hapo ndio nilijua huyu Riggy G ni mwanaume. Aliangalia huyo Inspector General Kanja kwa macho, akamwambia, wewe Kanja, wewe ukitaka kuniua, nimejileta hapa leo, wewe uniue kwa ofisi yako. Huyu Riggy G aliambia Inspector General kwamba afadhali auwe yeye, lakini aachane na wamama na watoto wa Othaya. Tuliambia Inspector General kwamba tuko na two conditions.
Kwamba mkitaka tuache hii maneno, wale maaskari ambao walikuja kutupiga hapa marisasi mpaka washikwe, wakamatwe na wafutwe kazi. Vile vile Riggy G alisema kwamba hatutaacha hii maneno kama William Ruto hajashika wale askari ambao waliua Gen Z wetu wakati ya maandamano. Sisi tumesikia jana William Ruto akisema kwamba ako tayari kuregeshea na kucompensate wale Gen Z ambao waliaga. Akasema ati kwamba hao ma Gen Z, ati those are heroes. William Ruto, tunataka kukuuliza kama hao watu ni ma heroes kwako, mbona uliwapiga risasi mpaka kuwaua? William Ruto anaua vijana wetu. William Ruto, ukiandika kwa WhatsApp, anatuma watu usiku, wana abduct wewe na anakunyonga. We want to ask William Ruto, you've killed the youth of this republic physically. You are now killing them and killing their dreams. Juzi mumeona ameharibu masomo. Ati anasema watoto wote waende shuleni bila hata school fees, bila hata uniform. Tungependa kuambia Wakenya kwamba the World Bank imekopesha pesa serikali ya Kenya ya free secondary na free primary education. William Ruto amekula hiyo pesa. Sasa anaambia wanafunzi ati waende shuleni bila school fees. Sisi tumesema tukitaka kuweza huyu William Ruto next term, sasa amesema watu waende bila school fees. Wazazi wote Kenya msilipe, tupeleke bure, tuone kama hizo shule zitafanya kazi. Tukubaliane hiyo, watu waende shule nini? Bure. So William Ruto, sisi huyu jamaa, acha nikwambie, kama iko mtu anatetemeka saa hii, William Ruto alifanya hesabu mbaya. Alikuwa na huyu Riggy G kama deputy president, akarusha Riggy G, akawa na mimi kama secretary general, akanirusha, akawa na Justus akarusha yeye kama attorney general. Sasa alikuwa anakimbilia kuenda kule Nyanza, ati anajua kwamba Raila akishatoka ati sasa yeye ndio atachukua ile ya Nyanza. Leo Gladys Wanga ameambia William Ruto ati ndio ODM na UDA wafanye kazi pamoja, ati wagawane serikali 50% 50%. Sasa leo nimekuja hapa kuambia ndugu yenyu huyu Deputy President bandia anaitwa nani? Soprano. Sasa William Ruto anataka kurusha Soprano baada ya kumtumia kunyanyasa ndugu yake, sababu wanasema ati 50-50, lakini sisi tumesema sisi hatujali. Ukiangalia huyu Karua, Justus Muturi nyinyi watu wa mlima mtatupatia kura milioni 6. Huyu Kalonzo yeye amefunga watu wa Eastern na watu wa Ukambani, atatuletea kura milioni 3. Huyu Matiang'i amefunga kule Kisii, atatuletea kura ya Kisii yote 1.5 million. Na kule Ingo, kule nyumbani, huyu Cleophas Wahungu Malala na Eugene Wamalwa na George Natembeya. Tutaleta kura zetu milioni 4 hapa kwa hii kamp. Ndio maana mnaona William Ruto ameanza kubabaika. William Ruto ameanza kutetemeka. Huyu William Ruto tumeshika yeye makende, tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Aende nyumbani asiende? Huyu jamaa tumemalizana na yeye. Tumemalizana na yeye. Ameenda kule Kisumu, anadhania amepata Wajaluo wote. James Orengo amekataa mambo yake. Babu Owino amekataa mambo yake. Owalo wamekataa mambo yao. Hao viongozi wa kutoka kule Nyanza wamesema watatoka kule wakuje wajiunge na sisi tuunde serikali ambayo inakuja. So when we tell Kenyans that we are serious about ejecting William Ruto, we are very serious. Jambo la mwisho, mimi nataka kuwaonya na mnisikie, vuvuzela nyamaze. Mimi nimekuwa Secretary General wa UDA. Mimi nimekuwa nikikaa kwa cabinet na William Ruto. William Ruto hako na njama kubwa ya kumaliza jamii ya Mkikuyu. Mimi nawaambia na munisikie, mimi sio Mkikuyu. Mimi nawaibia siri. William Ruto ako na njama na akasema ako na formula ya kuwamaliza. Formula ya kwanza, awamalize kiuchumi. Ndio unaona ameanza na kuanza kumaliza mambo ya kahawa, mambo ya majani chai, mambo ya maziwa. Jambo la pili, William Ruto akasema hawa Kikuyu wanazaana sana, so nataka niwamalize kwa kuregesha pombe haramu. Ati ndio mkikunywa pombe inamaliza machine, badala ya kulala juu ya kitanda mnalala chini ya kitanda. Na formula ya tatu, William Ruto amesema anataka kumaliza viongozi wengi. Sasa ameweka risasi hapa kwa Riggy G. Sisi tunaambia William Ruto, kama wewe ni mwanaume, jaribu uguse huyu Rigathi Gachagua, utaona hii Kenya mahali itaenda. Tumetangaza kwamba tarehe 16 kama William Ruto hautakuwa umeshika wale maaskari walikuja kutupiga hapa Othaya na wale ambao waliua majenzi, sisi tunatangaza maandamano Kenya nzima mpaka uende nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Mimi niko na swali. William Ruto anawaita nyinyi ni wapumbavu, lakini mimi nataka kujua kama leo nyinyi mnajua nyinyi ni wapumbavu ama nyinyi ni werevu. Na niko na mtihani yenyu, niwapatie mtihani nisiwapatie? Mko tayari? Niko na swali 4. Swali ya kwanza, leo hii William Ruto akisimama kura, muende hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Mmepata. Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Kalonzo Musyoka, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Mumepata. Swali ya tatu, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Matiang'i, mutapatia nani kura? Mutapatia nani kura? Swali ya mwisho, na hii ni ngumu kabisa, hii mkianguka tutajua kweli William alikuwa anasema ukweli. Swali ya mwisho, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapiga nani kura? Mtapiga nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo.
Nyinyi ni watu wa DCP. Nataka tuwafundishe. Mnajua huyu Riggy G ndio party leader wa DCP. Mimi ndio deputy party leader wa DCP. Wakati walikuwa namtoa, mimi nilisema kama mnatoa Riggy G, hata mimi natoka na yeye. Nataka muingie kwa chama cha DCP, mjiandikishe. Wanajaribu kusema hii chama ni ya mlima. Hii chama sio ya mlima peke yake. Hii chama ni kama mtoni ambaye inaanzia kule kwa mlima, inateremuka, inakata Narok, inakata Rift Valley, inafika mpaka kule Western. Ndiposa kwa by elections zilizopita, sisi kama chama cha DCP tulichagua MCA kutoka kule Kakamega County kwa ward inaitwa Kisa East. Huyo MCA alisimama kwa chama cha DCP akapigana na UDA na ODM na tukawashinda wote. Muliona tulipeleka vita kule Narok, UDA wakaweka mtu, ODM wakaweka mtu, DCP kaweka mtu. Kule Narok tulishinda hiyo kiti na DCP. Muliona pale Nairobi mahali makabila zote zinaishi, DCP ilishinda kura ya Kariobangi pale. Mimi nawaomba tafadhali, hapa Othaya mahali mtoni ya DCP inaanza, mimi nawaomba kutoka kwa MCA kwenda katikati mpaka juu, mnapigia chama gani? Nataka nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP! DCP! Asanteni sana.
Harambee! Sasa ndio tuingie viongozi. Nimonogire kama muhe horo. Muko sawa? Niko na kiongozi wa Masai, Senator wa Kajiado, Mheshimiwa Seki. Huyu ndio senator wa Kajiado.
Haya, tusalimiane, tusalimiane, tusalimiane watu wa Othaya, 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 Othaya. Harambee! Harambee! Niko na story ya kupeleka Kajiado. Kumbe walikuwa wanachokoza nyuki. Wanaleta watu wachache kidogo, warungu, wakijaribu kutisha kiongozi wa taifa letu, kiongozi wa Mlima Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kumbe mnampenda namna hiyo, ndio mkaingia namna hiyo. Wacha tusikie, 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 tusikie. Tusikie sauti, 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 sauti. Bado, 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 bado kidogo. Tunataka kumwonyesha Kasongo Othaya ni UDA. Hebu tumuonyeshe, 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 tumuonyeshe. Aende na akiendanga kabisa.
DCP sio UDA.
DCP ajue kwamba ni DCP iko hapa ground ama namna gani? Wacha tuseme hivi, mimi nimekuja kusikia na kuona ni nani huyu amekuja kuharibu kazi ambaye Wakenya wamekubali. Nani huyo? Tunataka kusema hivi, nchi yetu ya Kenya ni nchi iko na amani, na Kasongo hawache kuharibu ya amani ya Wakenya. Kumguza Riggy G ni kuguza Kenya nzima. Na mimi nimepeana pale mambo ya kusema ya kwamba Riggy G, Kalonzo Musyoka, viongozi wote wa upinzani wakishikwa na wakiumizwa, niko tayari kusimamisha kila kitu katika kaunti ya Kajiado, kwa sababu hatuwezi kubali mtu ambaye hata yeye mwenyewe alikuwa amepewa nafasi na Wakenya na akapewa nafasi na Uhuru Kenyatta azunguke Kenya nzima bila shida yoyote, na saa hii anatumia maaskari kuhangaisha viongozi wa Wakenya. Hatuwezi kubali. Kwa hivyo hiyo ni lazima nikuje niwaambie watu wa Othaya, Nyeri, ya kwamba Wamasai wanasimama na nyinyi. Wamasai wanasimama na watu wa Othaya. Wamasai wanasimama na Riggy G. Tuko pamoja. Harambee! Harambee! Wacha Kasongo arudi nyumbani 2027. Asante Your Excellency, tutazidi kusimama na wewe na kusimama na watu wako. Mungu awabariki sana.
Asante. Haya, nĩ ũndũ thiĩte wega. Nĩ mũkwenda rĩu kũigua itungati. O mũndũ ũrĩa wĩna rwĩmbo ndakone kura cia kĩrĩma ĩ hakuhĩ. Wapi ile mwimbaji? Eh, hakuhĩ. Ako wapi? Eh? Ako wapi ile mwimbaji? Ndukona kura cia kĩrĩma aya. Ũkũinĩra. Nĩũkũinĩra hau. Haya, patia abo mũnengera canja mule kidogo ndio tuingie second round. Haya, hũrithia rwĩmbo rũu. Patia haya microphone.
Harambee! Haya, twende twende, weka kofia hivi.
Haya, thank you, thank you. Harambee. Ndĩrenda rĩu kũmũrehera itungati cia bũrũri nĩguo. Senator wa Kiambu, Gitungati 001, Senator Karungo wa
Ndĩ mũtiramenya niĩ ndĩ mũndũ wa mohoro. Twarĩ gũkũ Sunday nĩ matũhũrire. Rĩu ndaigua tondũ Kasongo naguo athiĩ TV-inĩ nĩgetha erorere ũrĩa Riggy G ekuuga Mayao. Na tondũ arerorera akĩrĩaga mũtungo Mayao, ndĩrenda tũmuorote nginya mũtungo ũcio ũcame gĩtũngũrũ Mayao, si ndio? Ile kamera Kasongo anaona sijui ni gani ama ni hii. Nataka tupoint tuambie wewe Kasongo, wewe Kasongo, wewe tunakupeleka nyumbani. Si hiyo ni declaration? Na tondu ithuothe nĩ tugĩte nĩ DCP, angĩkorwo wĩna ngũbia ndĩrenda tũmĩrute tũmuorote nayo nĩ ngirini, tondũ gũkũ nĩ DCP. Hii ni DCP, DCP kila mahali Kenya mzima. Si mambo ndio hayo? Na tondũ nĩ twauga ũguo rĩ, ĩ mau mohoro nĩ mohoro kuma Othaya ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Aikari a Othaya na Mount Kenya handũ ya rũma Umuthi kwira Kasongo no nginya makamũinũkia. Oro kahinda-inĩ kau aikari a Othaya na Mount Kenya handũ yarũma nĩ maiga mũndũ wothe ũrenda kũingĩra kĩrĩma no nginya agere he Rigathi Gachagua. Simamo ndio hayo. Oro kahinda-inĩ kau nĩ marutĩra William Ruto onyo, mamwĩra wona oraga Rigathi wa Gachagua kũu nĩ kũraga kĩrĩma. Na ndio leo tunafanya declaration hapa tukiwa Othaya kwake nyumbani Mwai Kibaki, tunasema ukitaka kuingia mulima unapitia Rigathi Gachagua. Wewe William Ruto, wewe unasema unataka kumuua Rigathi Gachagua. Kuua Gachagua ni kuua hii mlima. Na ya mwisho, declaration ya mwisho, na si umesikia wakisema ati wewe kama hauna school fees upeleke mtoto hatafukuzwa. Si umesikia? Si umesikia Kasongo akisema hivyo? Na umesikia mtu ya Soprano akisema hivyo? Nyinyi mko na pesa, mko na pesa. Kwa hivyo hapa tunatangaza declaration tukiwa Othaya, sababu wazazi hatuna pesa. Kuanzia next term tunapeleka watoto shule na hatutalipa kitu, hatutalipa kitu. Na si walisema hawatawafukuza? Sisi tunasema hatuna pesa sababu wametufukuza na wamefukuza watoto wetu. Mimi nawapenda na majenzi wote tunasema top shota, top shota, top shota, top shota, top shota. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, nyinyi hapo magari muache kuharibu mkutano. Wale mlikuja mkutano, mngoje mkutano iishe, si ndio? Tuko na senator wa Laikipia, Senator John Kinyua.
Harambee! Harambee! Tulisema ya kwamba huu ni msafara wa mamba. Huu ni msafara wa mamba na wale wengine ni brukenge. Siku ya leo sisi tumeamua ya kwamba huyu Kasongo ni ũndũ wa gũthũkia gĩthomo tukauga nĩ ũndũ wa gũthũkia gĩthomo tukauga nĩ ũndũ wa kuongerera uchumi. Na alituambia ya kwamba ati ni bottom up. Mimi nikasikia bottom up na wewe ni oe bottom ĩngĩthiĩ up kĩrĩa kĩ mũhuko no gũitĩka gĩkoywo na wheelbarrow. Kwa hivyo siku ya leo tunasema ya kwamba Kasongo ameharibu masomo, ameharibu mambo ya matibabu. Tunasema ni harambee, harambee.
Thank you.
Na huyu mtu Githinji awachane na sisi. Arageririe Rigathi wa Gachagua, tunamwambia ajaribu, ajaribu. Harambee. Na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo abariki sana hapo, bariki asisate na mimi John Kinyua, asanteni sana.
Gitungati Murang'a 001, Senator Joe Nyutu.
Othaya oye! Harambee! Andũ Othaya nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũguo nĩ kwenda njamba ĩno, njamba ĩno harĩa ĩgatwĩra tũgere nĩ tũkagera. Nĩ aigana maraiga nĩ tũkagera harĩa Rigathi wa Gachagua agatwĩra tũgere tũgere tũgere. Rĩu nĩ mũĩ sisi ni watu wa kusikiliza ground, si ni kweli? Kwa hivyo nikaamua wacha nitoke Murang'a nije hapa Nyeri nijue mnasemaje. Nyeri mnasemaje? Nyeri mnasemaje? Semeni tuinue mikono, one time, one time, one time. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti ewe Mungu. Nasema asante kwa Mungu kwa kumuokoa kiongozi wetu huyu siku ya Jumapili hapa Witima.
Ngoja kidogo senator.
Tunaelewana?
Senator, ngoja kidogo. Nani huyo anaondoa gari ya sound? Wewe kama umepeana gari ya sound, ngojea mkutano ishe.
Usitoe gari kwa sound ati kwa sababu kiongozi wako ameongea. Hiyo ni kukosa adabu. Yeah. Hiyo maneno hatutaki. Tuendelee.
Asante sana. Nilikuwa nawaambia watu wa Othaya tumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye aliyeokoa kiongozi wetu Riggy G kutoka mikononi mwa William Ruto, huyo mfidhuli, siku ya Jumapili. Si ni kweli? Tutikwenda ukiaria muno aria nĩ aingĩ, no to twende kwĩra William Ruto, na tumemuuliza kwingineko, kama Rigathi Gachagua ako na deni yako, utuambie, tutachanga tupeleke damu ya watoto, aende awaulize wanataka damu kiasi gani, asiendelee kuua watoto wetu. Kweli si kweli? Harambee! Asanteni sana Othaya.
Haya, tuko na Mheshimiwa Jane Kihara.
Othaya hoye! Othaya hoye! Gen Z mko? Gen Z mko? Safari hii nyinyi ndio mtaokoa Kenya, Gen Z. Dedan Kimathi aliingia msituni akiwa na miaka 23. Aliingia akiwa Gen Z na ndio tuko na huu uhuru. Kwa hivyo ni nyinyi tunategemea, kwa sababu kesho yenu ndio Ruto ameiba. Inyuĩ mũragĩa twana gũtirĩ kĩndũ mũgakora twaga kũruta Ruto. Siasa ya chai, hakuna siasa ya Gashina Keni, ni kutoa nani? Ni kutoa nani? Harambee! Harambee! Agerotoma.
Haya, tuko na Mheshimiwa wa Kipipiri, the Honorable Wanjiku Muhia. Gadha ya Rũrĩrĩ.
Harambee! Harambee! Othaya mnasemaje? Salamu kutoka Nyandarua. Nataka kumshawishi Mheshimiwa Ruto mambo mawili. Ya kwanza, akitishia Riggy G maisha, ajue anatishia mlima maisha. Ya pili, kupigana kanisa, police brutality, anapiga watoto na tear gas, anapiga wamama ambao walimchagua, wale marafiki zake wanatumika hivyo. Achunge sana kama ni devil worshippers, kwa sababu hiyo ni shetani kwa kanisa. Ya mwisho, Gotora Jabagia Gomagi Nyarere Gakua Omutheru hamwe na arĩa mamumaga thutha. Harambee!
Asante. The Honorable Major Donk, mjumbe wa Embakasi Central.
Harambee! Andũ a Othaya, kũrĩa Nairobi tũroiga one term. Haha Othaya mũroiga atĩa? Ĩ Nyĩrĩ mũroiga atĩa? Ndiraigua. Niĩ ngũkĩte o kuona ũrĩa andũ a Nyĩrĩ maroiga nĩgetha nyone, tondũ angĩkorwo Nairobi maroiga one term, Nyĩrĩ maroiga one term, Mombatha maroiga one term, harĩa mũndũ ũyũ angĩgera na ndirona nĩkũ kana nĩ atĩa? Koguo tũmwĩre athiĩ akiuma. Asanteni.
Haya, Mheshimiwa wa Kigumo, the Honorable James Munyoro.
Othaya oye! Othaya oye! Gen Z mpo? Rekei ndĩmũrie. Githĩ ti ithuĩ twathurĩte mũthuri ũcio wetagwo Ruto? Tulimwambia aende auwe Gachagua. Tulimwambia auwe vijana yetu. Tulimwambia atukate mshahara yetu. Sasa areciria nĩ egũtũragĩra kanitha. Mimi nataka kuwaambia Tumetoka Murang'a, sisi tumeamua na tuliamua kitambo. William Ruto atajua ile kura ilimuingiza ndiyo itamtoa. Na nĩngũmũũria kĩũria, mũndũ ũrahũra ciana na atumia kanitha ahoyaga Ngai kana caitani? Ahoyaga Ngai kana caitani? Nĩ mũkuoya kura? Mũtikĩnyinithie. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, Jesu akĩnjoya, aha, kĩndũ kĩrĩa nguo cionokia gwa Kasongo gwake rĩngĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Mheshimiwa wa Roysambu, Kamande Mwafrika kutoka jijini Nairobi.
Harambee! Jeshi power! Jeshi power! Wiki iliyopita Kasongo alisema ati watoto wa maskini waende shule bila uniform, ati waende na nguo ya nyumbani watoto wa maskini. Tunamwambia hivi, ithuĩ andũ a kĩrĩma tũĩ gwaka na gwakũra. Githĩ ti ithuĩ twamwakire? Githĩ ti ithuĩ twamwakire? Ũcio tũkamũrokera tene ta rĩrĩa marateire nyina, ũcio tũkamũrokera tene ta ndubia. Harambee! Harambee! Mungu awabariki watu wa Othaya.
Asante. Tuko na mheshimiwa wa Starehe jijini Nairobi, the Honorable Mwago, kijana wetu.
Othaya oye! Vijana fire! Vijana fire! Kwanza kabisa nianze na kuwashukuru watu wa Nyeri kwa sababu ya kutuzalia viongozi, si ni kweli? Kila wakati Kenya ikiwa kwa kona, mnatuzalia viongozi shupavu, si ni kweli? Eti nyo mwasheria tena Kimathi wa Ciũri akĩinũkia mũthũngũ, mũgĩtũciarĩra Mwai wa Kibaki, akĩinũkia Moi, na rĩu nĩmũratũnengeria Rigathi wa Gachagua ainũkie Kasongo. Ngatho cia mwanya kuma ngoro gĩtina andũ a Nyeri. Na kama Rais Ruto anacheza na hakuna siku uongozi na revolution inaongozwa na mtu wa Nyeri inaanguka, si ni kweli? Kutoka Kimathi akapeleka Mzungu, Kibaki akapeleka Moi, sasa anacheza na Jenerali Rigathi Gachagua, kweli? Si lazima aende? Vijana fire! Sasa tunaingia kwa vita na William Ruto, si ni kweli? Lazima tukuwe na kura na ID card ili tupeleke ujamaa Sugoi, si ni kweli? Na pia sisi kama vijana wa Nairobi tumekubaliana hakuna kiongozi.